Mfano, huyu akipata ajira anadumu nayo kwa muda mfupi, lazima wamfukuze. Kwa sababu gani? Anayetumia karama yake yuko kwenye machimbo ya mawe. Sasa atuambie, toka amezaliwa ameajiriwa mara ngapi? Umeajiriwa mara ngapi kaka?
Mara mbili.
Umeajiriwa wapi na wapi?
Niajiriwa kampuni ya ulinzi na kampuni ya kuuza magazeti.
Umeajiriwa wapi?
Ya ulinzi, Speed Security.
Kampuni ya ulinzi.
Ya ulinzi.
Baada ya kutoka hapo
Nikaenda nikawa nauza magazeti ya Uhuru na Mzalendo.
na sasa hivi
Sasa hivi nafanya biashara ndogo ndogo.
unafanya biashara ndogo ndogo ambayo unatumia nguvu kubwa sana na upati kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini anayetumia karama yake ana migodi mitatu, na bahati mbaya walisoma wote shule moja ya msingi, kaajiriwa mara mbili, sasa hivi kajiajiri. Hivi kwa mwezi unaweka akiba ya shilingi ngapi?
Asiweki akiba kabisa.
Hauweki kabisa akiba kabisa.
Siweki akiba kabisa.
Ukiingiza kwa mwezi unaingiza kiasi gani?
Yaani naweza kupiga hesabu labda napata labda 100,000 au 200,000. Lakini ni hesabu ambayo napiga kwa hesabu, lakini mkono kila kitu kesi sioni.
Kwa hiyo ni kwamba unayoipata inaenda kwenye matumizi.
Ndio.
Ile ukipiga kwa mwezi unakuta kwamba nimeingiza 100,000 mpaka 200,000, lakini zote ziko kwenye matumizi, ziko kwenye nauli, ziko kwenye kula, ziko kwenye watoto kwenda shule.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Una watoto wangapi?
Watoto watatu.
Una watoto watatu. Mkubwa ana umri gani?
Mkubwa ana miaka 14.
Yuko darasa la ngapi?
Yuko form 1.
Form 1.
Ndio.
Shule gani?
Chamazi.
Lakini anayetumia kalama yake, ninavyoongea na ninyi leo, benki ana bilioni 15. Bilioni 15 benki anayetumia karama ya huyu.